Huu ni wasaa wa Nini Korona, na ninakukaribisha sana uweze kuungana nasi ili uweze kupata majibu ya maswali ambayo umetuuliza katika kipindi hiki maalum, kwani lengo la kipindi hiki ni kukupa majibu sahihi ambayo yatakutoa hofu ya aina yoyote ile kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19. Jina langu ni Sofia Mgaza, lakini katika lugha ya alama yuko Jonathan Livingstone. Na mgeni wetu siku ya leo ni Dr. Meshack Chinyuli kutoka Wizara ya Afya. Kwa pamoja tunakukaribisha uweze kuungana nasi toka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Karibu sana. Na daktari, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Nashukuru sana, asante.
Na moja kwa moja tuende kwenye swali letu la kwanza. Hili swali linatoka kwa Maswai Lema wa Arusha. Anauliza, je, korona imeisha ili watu tujiachie au ipo kimya kimya?
Asante sana kwa swali la mtazamaji. Tumekuwa tukipokea taarifa za mara kwa mara kutoka kwenye mamlaka ambazo zimepewa dhamana ya kufanya hivyo juu ya mwenendo mzima wa huu ugonjwa wa COVID-19. Na taarifa hizi zinasema kwamba kwa kiasi kikubwa sana wagonjwa wa huu ugonjwa wa COVID-19 wamepungua kwenye nchi yetu. Hata kwenye vile vituo vya kutolea huduma kwa maana ya kutolea tiba kwa hao wagonjwa vimekuwa na wagonjwa wachache sana. Lakini hili halitufanyi sisi sasa tukajiachia kama ambavyo ametamka mtazamaji. Katika kupambana na magonjwa ya milipuko, pale ambapo mnauvuta chini ugonjwa, kwa maana ya mnapopunguza idadi ya wagonjwa na visa, ndio wakati wa kuendelea kuchukua tahadhari zaidi ili mwisho wa siku muweze kuutokomeza kabisa huu ugonjwa. Ugonjwa wa mlipuko mara nyingi mpaka ukiisha kabisa ndo at least watu wanaweza wakaacha kuchukua hatua za kuudhibiti na kuendelea na maisha ya kawaida. Lakini pia njia nyingi ambazo tumekuwa tukizishauri tuzichukue sisi kama namna ya kujikinga na huu ugonjwa wa COVID-19 ni moja kati ya kanuni za afya ambazo sisi waelimishaji na wataalam tumekuwa tukizisema, sisi kama wanajamii tuwe tunazifuatisha kwa sababu zina faida hata katika kujikinga na magonjwa mengine ambayo yapo na yataendelea kuwepo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo tabia kama kutakasa mikono mara kwa mara kwa maji yanayotiririka na sabuni ni mambo ambayo tunatarajia na tunawasihi wa Tanzania tuendelee kuwa nayo hata pale ambapo COVID-19 itaisha. Kwa hiyo visa vimepungua lakini ugonjwa haujaisha, na tunaendelea kutoa msisitizo tuendelee kuchukua hatua hasa katika kipindi hiki ambapo tunaendelea na shughuli zetu za kiuchumi pamoja na kijamii.
Kwa hamna masuala ya kujiachia. Maswali ile masahau masuala ya kujiachia kwa sasa.
Tunaweza tukajiachia huku tukichukua tahadhari.
Asante sana. Asu Rashid wa Kilwa anauliza, kimsingi ana maswali mawili. Swali la kwanza, je, kirusi cha korona kinaishi kikiwa chini ya ardhi? Maana anaona baadhi ya nchi humwaga dawa hadi chini ya ardhi.
Asante sana. Kwa ujumla wake kirusi korona anaweza akaishi kwenye mazingira ya nje ya mwili wa binadamu kwa kiasi fulani, kutegemea na hali ya yale mazingira ya nje. Na wataalamu wanasema kirusi wa korona anategemea sana hali ya joto ya sehemu husika, lakini na unyevu unyevu, lakini pia anategemea sana na sehemu ambayo atakuwepo kwa wakati huo, kwa sababu kama tunavyojua inawezekana kirusi akawa kwenye surface ya mbao, lakini akawa kwenye uso wa kitu cha chuma, akawa kwenye uso wa kitu cha plastiki. Kwa hizi sababu zote zinamfanya atofautiane muda ambao anaweza akakaa au akaishi kwenye mazingira ya nje ya binadamu. Kwa hiyo wataalamu wanasema anaweza akakaa nje ya mazingira ya binadamu kati ya saa chache mpaka siku kadhaa, kutegemea na haya mambo ambayo tumeyataja. Ni rafiki sana, mazingira rafiki sana kwa huyu kirusi ni mazingira ya baridi. Kwa hiyo sehemu yenye baridi atakaa kwa muda mrefu, lakini vile vile unyevu unyevu unamfanya akae kwa muda mrefu. Sehemu yenye ukavu sana na sehemu yenye hali joto kubwa inamfanya akae nje ya mazingira ya binadamu, lakini atakaa kwa muda mfupi then atakufa.
Asante. Swali la pili la Asu anauliza, kwa mfano nimegusana na mtu mwenye maambukizi ya korona, ndani ya muda gani inanipaswa niwe nimenawa au kuoga ili kuepukana na maambukizi ya virusi hivi?
Asante.
Haya mambo kwa kiasi kikubwa huwezi ukayatarajia wala kujua. Huwezi ukajua sasa hivi nagusana na mtu mwenye corona au sasa hivi nimegusa kirusi cha corona. Kwa haya mambo ni mambo ambayo huwa yanatokea pasipo kujua. Ukizingatia kwamba kimelea anayeambukiza huu ugonjwa wa COVID-19 ni kirusi mdogo ambaye hauwezi ukamuona kwa kumtazama kwa macho.
Kwa macho.
Kwa hiyo katika elimu zetu huwa tunajikita na kusema hakikisha hizi hatua zote tunazozisema unazichukua mara kwa mara.
Kwa mara.
Kwa hiyo kama tabia ya kutakasa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni, fanya mara nyingi uwezavyo. Lakini vile vile hata ukisafisha mikono sasa hivi, sio kwa sababu mikono ni safi basi ukaanza kushika maeneo ya macho, pua na mdomo.
Yeah.
Safisha mikono, lakini pia endelea na tabia ya kutokushika maeneo ya macho, pua na mdomo, lakini endelea kufanya matumizi sahihi ya barakoa, lakini endelea kuweka umbali wa mita 1 mpaka 2. Kwa hiyo hizi hatua zote ukizichukua kwa ujumla wake zinaendelea kuongeza ufanisi sasa wa kujikinga na haya maambukizi ya COVID-19.
Sawa. Kwa mfano mdogo tu, imetokea pua limekuwasha au macho yamekuwasha, unafanyaje?
Inatakiwa uchukue tahadhari sana. Unaweza ukatakasa mikono yako kwa ufasaha then ndo ukafanya hivyo.
Ukaenda kukuna sehemu ya macho au pua.
Ni sawa kabisa na hata tunapovaa na kuvua barakoa. Inafika mahali inatakiwa uvue barakoa yako. Unatakiwa kula, unatakiwa kufanya jambo fulani. Kabla ya kufanya hivyo, tunashauri utakase mikono yako kwanza, ndio uweze kuvua au kuvaa barakoa yako.
Sawa.
Yes.
Zubeda Mziwanda wa Mbarali anauliza, nifanye nini iwapo ninasikia kubanwa na kifua na kuishiwa nguvu?
Asante. Katika huu ugonjwa wa COVID-19, mtu anapopata maambukizi, kama ugonjwa uko kwenye hatua za awali, mara nyingi hupata dalili ndogo ndogo tu kama homa, kama dalili ya kuumwa kichwa, lakini maumivu ya misuli. Pale ambapo mgonjwa ataanza kupata dalili kama kubanwa pumzi, ina maana tayari huu ugonjwa inawezekana ukawa uko kwenye hatua ya mbali sana. Kwa hiyo tunapofikia kwenye hizi hatua, tunashauri sasa huyu mtu aende kwenye kituo cha karibu cha kutolea huduma. Lakini vile vile inawezekana akabanwa pumzi na isiwe ni COVID-19. Inakuwa COVID-19 pale ambapo itathibitishwa. Lakini vile vile kubanwa pumzi ni moja kati ya dalili za COVID-19. Kwa hiyo kabla ya kwenda hata kwenye kituo, tunakuwa tunashauri mtu lazima aanze kuchukua hatua pale pale anapoona dalili ya awali. Kwanza kuwalinda watu wanaomzunguka.
Mzunguka.
Kwa hiyo tunashauri aendeleze matumizi sahihi sasa ya barakoa ili endapo atakohoa au atapiga chafya asiweze kuambukiza watu ambao wanamzunguka. Lakini kama anasikia dalili za kawaida ambazo zinaweza zikamfanya asikilizie akiwa nyumbani, tunashauri mtu huyu akakaa kwenye sehemu ya peke yake ambayo hatachangamana na wanajamii wengine ili kupunguza ule uwezekano sasa wa kuambukiza watu ambao wanamzunguka kwa wakati huo.
Asante sana. Baptista John yeye anauliza, je, katika familia kama mtu akipata korona, wengine wafanye nini ili kujilinda?
Asante. Kuongezea hapo nilipokuwa naeleza, kwanza kabisa yule mwenye zile dalili za awali lazima yeye ndo aanze kuchukua hatua, kwa sababu ni mhusika pekee ndo anaweza akajua kwamba sasa hivi najisikia homa, sasa hivi na kikohozi. Kwa hiyo yeye mwenyewe inatakiwa aanze kuchukua tahadhari. Ya kwanza kabisa ni kuanza kuhakikisha kwamba haambukizi kwa wale watu wa karibu yake na wanaomzunguka. Kwa hiyo pale ndo tunaita kitu kuanza kutekeleza kitu kinaitwa self isolation. Lazima atafute sehemu maalum ambayo anaweza akakaa na kupunguza mchangamano na wanafamilia, ajitenge.
Kwa wajitenge.
Lakini wakati anajitenga, inawezekana kabisa kukawa na uwezekano wa kumwambukiza mtu mwingine hata wakati huo huo akiwa amejitenga. Kwa hiyo tunashauri aanze kutumia barakoa.
Barakoa.
Sio aanze, aendelee kutumia kwa sababu tunatarajia alikuwa anaitumia, kwa sababu matumizi ya barakoa sasa hivi tunashauri yafanyike kwa wakati wote. Kwa hiyo aendelee kutumia barakoa kwa usahihi kabisa wakati anaendelea kutizama afya yake.
Barakoa.
Endapo sasa ataona dalili zinakuwa kali zaidi na anahitaji msaada zaidi wa kiafya, tunamshauri sasa atembelee kituo ambacho kiko karibu. Daktari atamtizama, ataangalia, atamsikiliza. Kama zile dalili ni za korona na akiona anatakiwa kujiridhisha kwa kuchukua kipimo, basi sampuli itachukuliwa. Yakitoka majibu ikithibitishwa kwamba ana maambukizi, basi zile hatua zote ambazo huwa tunazichukua kutoa matibabu kwa huyu mwathirika zinaanza kuchukuliwa mara moja.
Kwa wanafamilia sasa wao wafanye nini? Maana hiyo ni kwa upande wa mtu ambaye anajihisi kwamba anaweza nikawa na virusi vya korona.
Wanafamilia bado wana jukumu kubwa kwa sababu watajua tayari tunaishi na mtu ambaye kwa namna moja au nyingine inawezekana akawa ameathirika. Kwa hiyo na wao pia tunashauri waendelee kuchukua zile hatua za kujilinda, tena kwa kiasi kikubwa tu inawezekana kuliko hata kawaida. Hakikisha wanatakasa mikono mara nyingi, kwa sababu inawezekana alipata ugonjwa kabla hajaanza kuonyesha hizi dalili. Na kama alikuwa ni mwanafamilia, ina maana anazunguka kwenye maeneo mbalimbali, inawezekana alipiga chafya, yale majimaji yakaenda kwenye sehemu zinazozunguka ile familia. Kwa hiyo endapo tahadhari hazitaendelea kuchukuliwa, inawezekana na wanafamilia pia wakaambukizwa. Kwa hiyo wakati anajitenga na wanafamilia wengine inatakiwa waendelee kuchukua tahadhari. Lakini vile vile wataalamu wa afya kuna hatua ambazo huwa wanazichukua pale ambapo mgonjwa wa huu ugonjwa atakuwa ametoka kwenye maeneo au familia fulani. Na siku hizi tunashauri sana endapo kutakuwa kuna mgonjwa ametoka kwenye familia yako, hatutekelezi sana ile desturi ya kuwachukua watu na kuwapeleka karantini. Lakini tunashauri kuwe na ile nidhamu ya wanafamilia wenyewe kukaa katika eneo ambalo hawatachangamana na watu wengine, ili kama wana dalili au kama wana maambukizi wasiweze kuyapeleka kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna ushauri, wataalamu wanafika pale, wanaangalia mazingira, then wanashauri kulingana na kitu watakachokiona pale, ili kuendelea sasa kuhakikisha kwamba usalama wa wanafamilia wengine waliobaki unaendelea kuwa wa hali ya juu.
Kwa hiyo ni vyema wanafamilia pia wakajiweka karantini kwa ajili ya kuzuia maambukizi kwa watu wengine.
Kwa sababu kwa namna moja au nyingine walikuwa wamechangamana na huyu ambaye tumemthibitisha, na wao wanaweza wakajitengenezea mazingira ya kutochangamana na wanajamii wengine.
Okay, sawa. Na swali jingine linatoka kwa David Mahenge wa Mkalama, Singida. Yeye ana maswali yake kadhaa hapa. Swali lake la kwanza anauliza, je, virusi vya korona vinaweza kuingia mwilini kupitia haja kubwa au ndogo? Maana tumekuwa tukishika maeneo hayo wakati wa kujisaidia au wakati wa kunawa mikono.
Asante sana kwa swali zuri. Mpaka sasa hivi tafiti zilizoonyeshwa, sehemu ambazo zimethibitika pasipo na shaka yoyote kwamba hawa vimelea wanaweza wakaingia kwenye mwili wa binadamu na kushambulia mifumo mbalimbali ni kupitia macho, kupitia pua na sehemu ya mdomo. Lakini njia nyingine zote watafiti wamekuwa wakifanya tafiti mbalimbali, ingawa kuna matokeo ya baadhi ya tafiti yamekuwa yakitoka na yakionyesha kwamba kwa kiasi fulani inawezekana kitu fulani kikafanya hivi, lakini utaratibu ni kwamba hizi tafiti zote ili kitu kianze kufanyiwa kazi lazima kithibitishwe kwanza na Shirika la Afya Duniani, lakini pia na mamlaka za ndani sasa za nchi husika kwamba hichi kilichotolewa inawezekana kikawa na ukweli ili tuanze kukifanyia kazi. Lakini mpaka sasa hivi kwa kiasi kikubwa sana tafiti zinaonyesha na zimethibitisha kwamba huyu kirusi anaingia kupitia macho, pua na mdomo na si maeneo mengine kama ambavyo mtazamaji wetu ameuliza.
Sawa. Swali lake lingine anauliza, wakati COVID-19 imeingia nchini, tulikuwa tunasisitizwa kutumia maji tiririka ya kunawa kama kinga dhidi ya maambukizi. Halafu wakati huo huo tukawa tunashauriwa tusivae barakoa, ila avae tu mtu ambaye tayari ameambukizwa au anayemhudumia aliyeambukizwa. Sasa kwa nini maji tiririka na yenyewe yasingekuwa wanatumia tu wale walioambukizwa au wanaohudumia walioambukizwa kama ilivyo kwa barakoa? Anasema kwani kulikuwa na umuhimu gani wa kutumia maji watu wote? Je, kwa nini hakukuwa na umuhimu wa kutumia barakoa kwa watu wote pia? Swali lake refu kidogo.
Nimelipata vyema. Katika njia za kuambukiza magonjwa mbalimbali, kuna magonjwa ambayo yanaambukizwa kupitia hewa, kwa maana ya hii hewa inayotuzunguka, lakini kuna magonjwa mengine ambayo yanaambukizwa kupitia majimaji ambayo yanatoka kwenye mfumo wa upumuaji ambao kitaalam tunaita air droplets. Kwa hiyo kwa magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa air droplets, moja kati ya njia ya kupambana nayo ambayo haishauriwi kuitumia ni matumizi ya barakoa. Kwa hiyo mwanzo watafiti walifanya tafiti na wakathibitisha kwamba huu ugonjwa unaambukizwa kupitia majimaji pekee. Lakini wakati tunaendelea na jitihada za kupambana na huu ugonjwa, kuna tafiti ambazo zilifanyika na kuthibitisha kwamba hawa virusi wanaweza wakakaa kwenye hewa inayotuzunguka kwa angalau masaa 3. Kwa hiyo wakati Shirika la Afya Duniani linaendelea na mchakato wa kuthibitisha taarifa hizo, likatoa angalizo kwa nchi wanachama wake Kuanza kufanya matumizi ya barakoa kwa sababu kulikuwa kuna shaka kwamba inawezekana huu ugonjwa hauambukizwi kwa majimaji peke yake, lakini inawezekana ukawa unaambukizwa kwa njia ya hewa pia. Kwa hiyo hapo ndipo palipotufanya sisi wataalamu wa afya tuanze kushauri wananchi wetu kuanza kufanya matumizi sahihi ya barakoa. Kwa hiyo tunafanya hivyo ili kuondoa sasa huu uwezekano wa maambukizi endapo huu ugonjwa utakuwa unaambukizwa kwa njia ya hewa.
Asante. Na swali lake la tatu, ana maswali manne kimsingi. Swali lake la tatu anauliza, kwa mujibu wa takwimu za COVID-19 hapa nchini kwetu inaonyesha Tanzania maambukizi yameshuka sana na watu wamepona, watu wanaopona ni wengi. Kwa kuwa nyie ni wataalamu wa afya, mna mpango gani wa kuishauri serikali ili itoe msaada kwa nchi nyingine ambazo maambukizi na vifo vinaongezeka, hasa nchi za bara la Ulaya na Marekani, ili nao wafanye kama sisi?
Ndio. Asante sana kwa swali la mtazamaji. Msaada unatolewa pale ambapo mhusika anadhani kwamba anahitaji msaada.
Anaomba msaada.
Kwa hiyo mimi nadhani wahusika wakiona kwamba kwa kiasi fulani tumefanikiwa na wanahitaji msaada kutoka kwetu, nadhani Tanzania ni nchi ya kiungwana sana, haitasita kufanya hivyo. Lakini vile vile kisayansi, tafiti nyingi ambazo zinafanyika huwa zinachapishwa kwenye majukwaa mbalimbali ikiwemo majukwaa ya kimataifa. Kwa hiyo hizi dawa ambazo tunazifanyia tafiti, na uhakika kabisa hizi tafiti zinachapishwa kwenye majukwaa ya kimataifa ambapo na nchi nyingine zinaweza zikaona teknolojia ambayo tumetumia, nini ambacho tunafanya kuhakikisha kwamba hivyo visa vinakuwa kama vilivyo. Kwa hiyo na wao wanaweza pia wakatumia hicho tunachokifanya. Kwa hiyo haya tunayoyafanya na uhakika kabisa yapo kimataifa na wanasayansi wengine wanayafanyia kazi, lakini isitoshe na nchi nyingine tayari zimeendelea zimeanza kutumia tunachokifanya ili mradi tu kuhakikisha tunaendeleza mapambano juu ya huu ugonjwa wa COVID-19.
Sawa. Swali la mwisho la David Mahenge anauliza maambukizi na vifo vitokanavyo na COVID-19 kwa mabara mengine kama Ulaya na Amerika na Asia ambako ndiko wana maendeleo mazuri ya huduma za afya, vifo vimekuwa vingi sana. Ili hali Afrika ambako tunaonekana tuna huduma duni, maambukizi na vifo ni vichache. Hii imetokana na nini?
Tuna mifumo ya maisha ambayo inatofautiana kwa kiasi kikubwa sana kati ya nchi za Ulaya na nchi zetu za Kiafrika. Na maambukizi ya huu ugonjwa wa COVID-19 kwa kiasi kikubwa sana yanategemea sana mifumo ya maisha. Sehemu fulani wanaishije na sehemu fulani wanaishi vipi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwa kiasi kikubwa huu ugonjwa uko kwa kiasi kikubwa kwenye hayo mataifa kutokana na mifumo yao ya kimaisha. Ukizingatia kwamba mpaka sasa hivi kisayansi hakuna tiba rasmi kabisa ambayo unaweza ukasema hii ndio tiba ya COVID-19. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinaendelea na kinachofanyika, kila nchi inajaribu kutumia namna zake kuhakikisha kwamba inaendelea na haya mapambano, lakini kikubwa ambacho kinategemewa sana hasa katika mzunguko pamoja na huu mnyororo wa maambukizi ya huu ugonjwa wa COVID-19 ni hali ya maisha, ni mitindo ya maisha ambayo tunaishi. Kwa hiyo tizama, kuna utofauti mkubwa sana kati ya nchi zetu za Kiafrika na nchi za mabara mengine, hasa mabara ya Ulaya kama ambavyo aliuliza mtazamaji wetu.
Asante. Agnes Ruben wa Mwanza anaomba kuuliza dalili kuu za korona ni zipi? Sawa. Na je, akiwa yeye anaumwa lakini akaenda hospitali akapewa dawa japo hawakuona ugonjwa, imefikia sasa anataka kupima korona ili aondokewe na shaka alionayo, anatakiwa afanyeje?
Asante, nianze na swali la dalili. Dalili za huu ugonjwa huwa tunapenda kusema na kusisitiza ni dalili za kawaida ambazo zipo kwenye magonjwa mengine. Mgonjwa anaweza akapata hali ya kujisikia homa, anaweza akapata maumivu ya kichwa, lakini vile vile anaweza akapata vidonda kwenye koo, kitaalamu tunaita sore throats, lakini anaweza akapata maumivu ya misuli, akapata unyonge na udhaifu wa mwili, akajisikia amechoka hivi. Lakini pia anaweza akaonyesha dalili nyingine za njia ya mfumo wa upumuaji kama vile kukohoa, lakini kupiga chafya. Vile vile anaweza akaonyesha dalili kama za kubanwa kifua pamoja na kubanwa na pumzi. Kwa hiyo hizo ndo dalili za huu ugonjwa wa COVID-19.
Kienda kwenye swali la pili la akijisikia kwenda kupima, utaratibu unakuwaje? Kuna protokali za kimataifa za namna ya kudili na magonjwa ya milipuko. Na mtu anafikia hatua ya kupimwa pale anapofikia vigezo fulani. Kwa hiyo kwenye ugonjwa wa COVID-19 hatupimi mtu yoyote ambaye anadhani kwamba anatakiwa kupimwa kwa wakati ule. Hatufanyi mass screening. Lakini kuna protokali ambazo mpaka uzifikie ndo unakuwa sasa uko kwenye nafasi ya kusema huyu nachukua sampuli na kwenda kuithibitisha kwenye maabara.
Mnazifuata.
Yeah.
Asante. Masunga Titus wa Ushirombo anauliza, je, virusi vya korona vinaweza kukaa katika bidhaa zilizohifadhiwa katika jokofu?
Ni sahihi kabisa. Virusi vya korona kama tulivyosema vinaweza vikakaa kwenye mazingira ya nje ya mwili wa binadamu. Na muda ambapo vinakaa kwenye hayo mazingira ya nje vinategemea hali ya mazingira pale, vinategemea hali joto ya mazingira, vinategemea unyevu, lakini vinategemea pia sehemu ambavyo vitakuwepo. Kama ni sehemu yenye asili ya bati, asili ya mbao, lakini asili ya plastiki. Kwa hiyo ni kweli kabisa hawa virusi wanaweza wakakaa hata kwenye mazingira ya kwenye jokofu, ukizingatia kwamba kuna tafiti zinasema kwamba hawa virusi wanakaa vizuri zaidi kwenye mazingira ya baridi. Kwa hiyo mazingira ya baridi ni rafiki sana kwa hawa virusi. Kwa hiyo inawezekana kabisa wakakaa kwenye bidhaa ambazo zitakuwa ziko ndani ya majokofu.
Asante. Vedasto Tarimo wa Shinyanga anasema yeye ni mkulima, anapaswa kuchukua tahadhari gani akiwa shambani? Manake huko shambani kwenye bidhaa, kwenye mazao yake kunaweza kukawa na virusi vya korona.
Asante sana. Virusi wa korona wanakuwa kwenye mazingira ya nje ya mwili wa binadamu pale tu ambapo mwathirika wa ule ugonjwa atakohoa ama atapiga chafya katika mazingira yale. Kwa hiyo niseme tu ni ngumu sana kwenye mazingira ya shambani ambayo kulikuwa hakuna mshukiwa yoyote au mgonjwa wa korona yoyote maeneo yale yakawa tayari yana maambukizi ya virusi wa COVID-19. Lakini haya maambukizi yatakuja endapo kwenye hayo maeneo ya shamba kulikuwa kuna mtu ambaye kwa namna moja au nyingine alikuwa ameathirika. Ina maana baada ya kukohoa ama kupiga chafya akawa ameacha wale vimelea. Kwa hiyo kama kuna mazingira ya hivyo, tunashauri tahadhari ziendelee kuchukuliwa. Lakini vile vile kama ni shamba ambalo lina wahusika wengi pale shambani ambao kwa namna moja au nyingine wapo wanahusika na shughuli mbalimbali shambani, zile hatua ambazo tumekuwa tukizisema sasa za kutengeneza umbali ule, lakini za matumizi sahihi ya barakoa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba hamgusani, hamsalimiani kwa kugusana, lakini kutakasa mikono mara kwa mara. Tunashauri hizo hatua ziendelee kuchukuliwa kwa sababu inawezekana kabisa kama kuna mwathirika miongoni mwenu anaweza akaendelea kuambukiza hata mkiwa katika mazingira ya shamba.
Aha, kwa hiyo kama ni unaenda kuvuna unatakiwa utakase mikono yako ndo ukavune. Ukitoka pia takasa mikono yako.
Kabisa kabisa.
Asante sana. Vedasto Tarimo wa Shinyanga ndio huyo kauliza hilo swali. Sasa twende kwa Mwamba wa Masaki. Anauliza, je, anaweza kupata maambukizi kwa kuoga katika swimming pool lililotumiwa na mwathirika wa virusi vya korona?
Asante kwa hilo swali. Kama ambavyo tumesema, kwa kiasi kikubwa sana hawa virusi wanaweza pia wakakaa kwenye mazingira ya nje. Lakini ukitizama uwezekano kwa kupitia mabwawa ya kuogelea, inawezekana usiwe mkubwa sana, kwa sababu pia ili uambukizwe inategemea na kiasi cha hawa vimelea ambao watakuwepo kwenye mazingira husika. Na itokee muunganiko kwamba umeingia kwenye ule mzunguko wa maambukizi, kwa maana ya huyu kimelea ametoka hapo alipo halafu akaingia kwenye maeneo ya macho, pua au mdomo. Kwa hiyo ukiangalia chances zinawezekana zikawa ndogo sana, lakini endapo utaingia kwenye huo mzunguko au wakati unaogelea kukiwa na mkusanyiko mkubwa sana wa watu, kama ambavyo tumekuwa tukiona kuna baadhi ya sehemu nyingine za kuogelea kunakuwa kuna watu wengi. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo unaweza pia hata ukapata maambukizi ya moja kwa moja. Kwa hiyo endapo mtu ambaye unaogelea naye yuko katika umbali wa chini ya mita 1 ambao tumekuwa tukiishauri, endapo atakohoa, endapo atapiga chafya, anaweza akakuambukiza. Lakini kuna vifaa vingine kwa wakati wa kuogelea, kuna nyuso mbalimbali, kuna ile flow ambayo ipo wakati unaogelea. Ile pia inaweza ikabeba maambukizi. Unaweza ukashika yale maambukizi kwa mikono yako, ukipeleka hiyo mikono kwenye macho, pua au mdomo, Basi uko kwenye nafasi ya kuambukizwa. Kwa hiyo inabidi hizo tahadhari pia zote ziendelee kuchukuliwa hata katika mazingira ya namna hiyo.
Sawa. Na sasa kwa haraka tutazame swali kutoka kwa Enoki wa Kongowe. Anauliza, Kongowe Dar es Salaam, kwamba face shield inatakiwa isafishwe baada ya muda gani, au anaweza kuitumia kwa wiki moja kisha ndo akaisafisha?
Asante. Kwa mazingira ya hospitali, kwenye sehemu za kutolea huduma, endapo utavaa vile vifaa kinga na ukamhudumia mgonjwa, inatakiwa baada ya kumaliza kumhudumia yule mgonjwa kwa wakati ule, hivi vifaa vitolewe kwa ajili ya kwenda kusafishwa kabla ya kuvitumia tena. Kwa hiyo kila kifaa kimoja kinatakiwa kitumike pale ambapo unamaliza kumuona mgonjwa mmoja.
Na kama mimi ni raia tu wa kawaida nimeamua kuvaa zile face shield?
Utaratibu wa kuzisafisha hizi tunashauri kwanza usiivae kwa muda mrefu. Ni sawa na matumizi tu ya hizi barakoa ambazo tumekuwa tukizishauri. Usiivae kwa muda mrefu kwa sababu wakati unaendelea kutembea nayo inawezekana ikawa inashika vimelea, inakusanya wale vimelea. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ukiivaa kwa muda mrefu kuna uwezekano kabisa wa wale vimelea sasa wakatoka kwenye lile eneo, endapo utashika ile eneo sehemu ya mbele au sehemu ya ndani, mikono yako ikawa imepata tayari wale vimelea, imepata ile athari. Kwa hiyo wakati wowote ukishika maeneo ya macho, pua na mdomo, unaweza pia ukapata maambukizi. Kwa hiyo ili kupunguza hii, tunashauri at least uweze kuibadilisha ndani ya masaa 4 mpaka 6 kama ambavyo tunafanya kwenye vifaa kinga vingine.
Nakushukuru sana daktari kwa elimu hiyo nzuri ambayo umetupatia. Sema kuna kitu kimoja ambacho watu sasa hivi kinachanganya kidogo.
Ndio.
Zamani mtu ulikuwa ukipiga chafya mtu anakwambia Mungu akubariki. Sasa hivi ukipiga chafya
Zamani ukipiga chafya unaambiwa afya, lakini sasa hivi ukipiga chafya watu wanakukimbia.
Ya afya,
Kwa kweli nadhani ni elimu sasa inafika, watu wanajua kwamba tuna hili tatizo na tunatakiwa tupambane nalo, na endapo mtu atapiga chafya na yuko chini ya ule umbali tunaoshauri, inawezekana akapata
Ukapata maambukizi. Kwa chafya sio afya tena. Basi nakushukuru sana Dr. Meshack kwa muda wako katika kipindi hiki cha Nini Corona. Na karibu tena wakati mwingine tutakapokuhitaji, watazamaji watakapohitaji kupata majibu kutoka kwako.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Na hapaka kufikia hapo mtazamaji, tunahitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Mimi ni Sofia Mgaza, lakini katika lugha ya alama alikuwepo Jonathan Livingstone. Tunaendelea kusisitiza, kama una swali lolote kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 tuandikie. Sisi kazi yetu ni kukupa majibu sahihi yatakayokufanya uishi bila hofu, kwani hofu ni ugonjwa pia utakao kufanya ushindwe kufanya shughuli zako kama kawaida. Sasa hivi tunaambiwa tuchape kazi bila hofu, lakini tuchukue tahadhari dhidi ya virusi vya korona. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike pua. Acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike macho wakati nasubiri. Acha ni sanitize.